Wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Wakamletea watoto wadogo ili waguse.
Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwagusa watoto. Watoto wadogo mnatakiwa kubarikiwa. Hawa tunawabariki, hatuwabatizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu gani anayestahili kubatizwa? Ni nani anastahili kubatizwa? Kama watoto wa Mungu ni wao. Sasa kama hawa ufalme wa Mungu ni wao, ni nani anatakiwa abatizwe? Kitabu cha Mathayo sura 28. Mathayo mtakatifu sura 28. 18. Nitasoma kuanzia mstari wa 18 hadi wa 20. Yesu akaja kwao akasema nao akiwaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaambia, na kuwafundisha kuwashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi. Ngoja nisome Marko, hii ndio imeandikwa vizuri zaidi. Marko imeandikwa vizuri zaidi. Marko sura ya 16. Marko mtakatifu sura, tutarudi hapo. Mbinguni kote mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ni kumwamini Yesu. Anayetakiwa kubatizwa ni yule aliyemwamini Yesu, ni yule aliyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto mdogo haamini. Yaani huyo anaweza akaamini uongo au anaweza akaamini kile asichokijua. Lakini mtu mwenye ufahamu anaamini kile anachokijua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa huyu kumbatiza ni kosa. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa ubatizo unakamilisha kile tulichokiamini. Ubatizo unakamilisha kile ulichokiamini. Ubatizo unakamilisha Yesu uliyemwamini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa tena. Ukishabatizwa tu, shetani anajua wewe sio wake. Sio wake tena. Anajua huyu mtu tayari ameshakamilishwa. Ndio maana unatakiwa ujue ubatizo maana yake nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu. Mtakatifu sura ya 3. Nimeuliza maswali mwanzoni, nimeshindwa kujibiwa, ndio maana inalazimu kurudi na kugusa maeneo mbalimbali ili mtu upate kuelewa nini maana ya ubatizo. 13 mstari wa 13 hadi wa 17. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Tunabatizwa ili kutimiza haki yote. Uliokoka unatakiwa ukabatizwe. Ukishabatizwa ni muhimu pia kwenda kubatiza wengine. Na 8 na 40. Marko mtakatifu, utaandika haya utaenda kusoma nyumbani kwa muda wako. Na wewe tumeendelea sana. Baadaye kidogo tunatakiwa tukutane na timu ya wenzetu. Tukutane na timu ya wenzetu. Mtu mmoja anaweza akanisomea hapo Mathayo sura 10, Marko sura 10 mstari wa 38 hadi wa 40.
Marko 10 mstari wa 38 hadi 40.
Wanafunzi wa Yesu waliokuwa wameshinda na Yesu walitamani pale Yesu atakapokuwepo na wao wawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawauliza, hivi nyie mnaweza kubatizwa ubatizo wangu? Wakasema ndio, ubatizo wako wala hamna shida, tutabatizwa. Yesu akamwambia sawa, ubatizo wangu mtabatizwa.